Wakazi wa kijiji cha Butengo wanaofanya kazi kwenye shamba la miti la Biharamulo lililopo wilayani Chato mkoani Geita wamesema kuanzishwa kwa shamba hilo kumesaidia kubadilisha maisha yao, ikiwa ni pamoja na kupeleka watoto shule. Zungumza na Mwambela TV, wananchi hao wamesema ajira zilizopo shambani hapo zimewanufaisha na pia wapo tayari hata kutoa ardhi yao kwa hiari yao ili kuongeza eneo la upandaji wa miti.
Imetusaidia mambo mengi sana, maana kipindi cha nyuma tulikuwa na maisha mabaya sana hapa Butengo, ila ilivyokuja mali asili ikatupa ajira, imetusaidia mambo mengi sana, kwa sababu jambo la kwanza ambalo limetusaidia ni uzoefu wa kazi.
Tumepata kweli faida. Wengine tulikuwa na maisha magumu, lakini TSF imetusaidia sana, pamoja na wasimamizi wetu wanatusimamia vizuri, kwa kweli tunashukuru. Kwa kweli imetuwezesha, tumenunua poloti, yani tumepata mafanikio zaidi yani.
Wana TFS walioko hapa kwetu Buseresere sio watu hapa Buseresere, ni wengine watu wa Moshi, Arusha, wapi, lakini wenyewe walipokuja tukiwa pamoja, inaweza kuwa vigumu kuelewa kwamba huyu ni wa wapi au huyu ni wa wapi.
Mwaka wa kwanza wa upandaji, shamba hili limekuwa likitoa ajira za muda na za moja kwa moja kwa wananchi ambao wanatuzunguka, na mpaka sasa kwa mwaka shamba lina uwezo wa kutoa ajira za muda kwa wananchi takribani 700, na wananchi wengi wanashiriki zaidi kipindi cha upandaji. Kwa hiyo katika msimu wa upandaji huwa tunawashirikisha kwa kuwaelekeza kwamba ni kazi gani ambazo tunatakiwa tufanye, lakini na wao wanashiriki moja kwa moja. Lakini vile vile tunatoa pia hamasa kwao kwamba uwepo wa shamba hili unatakiwa ulete chachu kwao, ili wajue kwamba shughuli ya upandaji miti inatakiwa ifanywe katika maeneo ya serikali, lakini pia katika maeneo yao binafsi.